Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza au kukaanga kuku mtamu mtamu sana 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 sana. Haichukui muda wala haihitaji ingredients nyingi. Karibuni sana. Kama huja subscribe, please subscribe. Nasubiria nini? Kama ni returning subscriber, ninashukuru sana. Asante sana sana sana. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Itasaidia zaidi kusambaza video yetu na kukua channel yetu. Asanteni sana sana sana. Karibuni and let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni machache kama nilivyosema hapo awali. Tutahitaji kitunguu swaumu, vitunguu swaumu vya kutosha. Mimi nimetumia hivi vikubwa vikubwa. Pia utahitaji tangawizi ya kutosha na limao. Pia utahitaji vinegar. Lakini huyu kuku kama mnavyomuona, huyu ni kuku broiler, sio kuku wa kienyeji. Nilimchukua nikamosha vizuri, nikamkatakata, baadaye nikamaliza nikamosha tena, alafu nikamroweka na vinegar na limao. Ukimloweka na vinegar na limao inasaidia kuleta zaidi flavor katika kuku wako na pia inamtoa uchafu kuku wako, inamfanya awe msafi zaidi. Kwa hiyo nitakachofanya cha kwanza kabisa ni kuweka kitunguu saumu changu pamoja na tangawizi na nitaweka na vinegar kidogo, kisha nitaiblend kabisa kabisa iwe kama uji uji. Baada ya hapo sasa nitachukua yule kuku wangu, nitamwaga ile vinegar pamoja na ile limao, nitamwaga kabisa, nita drain vizuri ili abaki ana ukavu fulani. Alafu nitamiminia sasa hii paste yangu. Na hiyo ndio vinegar niliyotumia mimi, ni white vinegar. Hauhitaji kutumia sijui apple cider, sijui rice vinegar, hizo expensive vinegar hauhitaji. Unahitaji tu kutumia vinegar yako ya kawaida ambayo inauzwa 1500 mpaka 2000, haihitaji shida. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo nilitumia vinegar yangu hiyo. Na pia utahitaji chumvi, msisahau kuweka chumvi katika kuku wako. Kwa hiyo nitamiminia paste yangu vizuri katika kuku wangu, nitaweka na chumvi kidogo, alafu nitakoroga vizuri, nitaacha imarinate kwa muda hata wa dakika 30. Na baada ya hapo itakuwa iko tayari sasa kwa ajili ya kuanza kufanyaje, kuifry. Pia msisahau kuweka kalimao kidogo kama nilivyoonyesha hapo awali kwa kuna ile limao. Msisahau kuweka limao, kama una ndimu unaweka ndimu yako kidogo kwa ajili ya kuweka ile kaugwadu fulani, kaladha fulani hivi. Jamani, huyu kuku, please try hii recipe. Ni simple kama mnavyoiona hapo, lakini yani huyu kuku ni mtamu kupita maelezo. Mtamu, mtamu, mtamu. Yani hii kuku siwezi nikaelezea kwa maneno. You have to try it, uje uniambie. Kama unazoea tu kukaanga kuku, sijui kitunguu saumu, sijui nini na nini, unakaanga tu. Try hii recipe, blend. Hakikisha umeblend tangawizi yako na kitunguu saumu na vinegar. Alafu tumie limao. Lakini kabla hujaanza kuweka hii ingredients zako, please make sure kwamba unaroweka kuku wako na vinegar na limao. Inaongeza flavor nzuri sana kwenye kuku wako. Hii ni recipe, hii ni kama secret nawapa hapo. Hata kama unamchemsha kuku wako, hata kama unafanyaje, hakikisha unamroweka kuku wako na vinegar na limao hata dakika 15 30. Inaongeza flavor fulani hivi kwenye kuku. Baada ya hapo sasa utachukua chombo chako ambacho unakaangia kuku wako, utawekea mafuta ya kutosha, kisha utakiweka jikoni ili kipate moto vizuri kabisa vizuri. Baada ya hapo sasa utaanza kuweka kuku wako. Mimi natumiaga hii sufuria yangu, hii Dutch oven naitaga, sufuria hizi zinaitwaga Dutch oven. Ni nzuri sana kwa kufry kitu chochote, nyama, samaki, chochote. Ina fry so perfectly. Kama una hii sufuria au kama hauna na unataka kununua hii sufuria, please invest kwenye hii sufuria, hauta regret kuzinunua. Kwa hiyo nitaweka kuku wangu. At first utaanza kuona kama maji yanatoka katika wale kuku, maji yanatoka. Kwa hiyo utaona kama ile kuku inaanza kama kuiva kwa ndani, au tuseme yani maji yanakuwa mengi kushinda mafuta. Then as time goes by, maji yataisha, alafu itabakia mafuta na kuku atakaangika vizuri. Hakikisha tu unageuza kuku wako as time goes by, na ukimaliza kugeuza kuku wako, ukishaona kuku wako unaanza kuwa golden brown, unawatoa unawaweka pembeni, wanajichuja mafuta na kuku wako wanakuwa tayari kwa ajili ya kula.
Kuku wako wakiwa tayari, hakikisha unawatoa vizuri katika kikaango chako, unaweka sehemu ambayo unawachuja mafuta. Mimi nina bakuli zangu hizi hapa ambazo zinakuwa bakuli 6 kwa moja, seti moja. Kama unahitaji pia ninazo, ninaziuza. Karibuni sana, please don't forget comment au ni DM. Nina Instagram yangu, link ninaikaga hapo chini, au unaweza ukatafuta Instagram kwa the same name Miss Masao, na unaweza ukapata hizi bakuli zako. Karibuni sana sana sana. Kama unavyoona kuku tayari ameshakuwa golden brown, ninamtoa na mwacha achuje mafuta na atakuwa tayari kwa ajili ya kumla. Jamani, huyu kuku alikuwa ni mtamu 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 sana. Ukimwangalia tunajua ni mtamu. Kwa nje alikuwa golden brown, kwa ndani alikuwa very tender, alikuwa succulent, alikuwa juicy, yani alikuwa mtamu mtamu mtamu. Hata watu ambao hawapendi kuku wa kizungu, lakini ukiwapikia hii recipe watakula. Hata kama hujui kupika, hii recipe ni very simple. Hakuna mtu anayeshindwa kublend tangawizi na kitunguu swaumu kwenye blender na kumwandaa kuku perfectly. Sisi tuliandaa pamoja na kachumbari kama mnavyoona tukala. Asanteni kama umeangalia video mpaka hapa, please don't forget kuniwekea thumbs up, kuilike hii video, kushare na kucomment. See you next time. Bye bye.